Endelee, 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 endelee. Una mabegi afu upo kwenye gari na sijajua wewe ndo dereva au na
Tuko kwenye gari. Mimi sio dereva. Dereva yupo kule nje.
dereva yuko. Sasa gari lenu linapanda linachukua watu wangapi wote hapa?
Nachukua watu 11.
Gari hili linachukua watu 11. Sasa ulipokuwepo hapa unaweza kutuambia labda ni jambo gani lilisababisha kuwepo hapa? Sasa sijajua hapa ni stendi au maeneo gani?
Sisi hapa sio stendi, ni eneo la kanisa la FPCT jimbo la Kasulu.
Ndio.
Hapa ni maeneo ya Murusi.
Ndio.
Tulikuwa kwenye semina, tulikuwa tunaendelea na semina hapa.
Aha.
Kwa hiyo tumemaliza semina yetu, tunaanza kurudi nyumbani kwenye vijiji vyetu, kwenye misheni zetu.
Na semina hii ilikuwa inahusiana na jambo gani?
Semina hii ilikuwa ni elekezi kwa ajili ya walimu wa watoto na viongozi wa makanisa.
Sawa. Ni kitu gani sasa kwa ujumla ambacho umekipata kwa semina hii ili waliopo nyumbani na wao waweze kuona kwamba kuna umuhimu wa wewe kuwa na kuagiza kwenye semina?
Kikweli tumefaidika sana. Tumefaidika sana, tumeweza kupata mafunzo mazuri ya kuweza kutujenga na kuwajenga wengine ambao hawakubahatika kufika hapa.
Jambo moja au mbili, maana kwenye semina ilikuwa mambo mengi zaidi sana, naamini hivyo.
Ndio.
Unaweza kutuambia kwamba wewe kitu gani ambacho umechokipata ambacho kitaendelea kujenga katika maisha ya kiroho hadi utakapofika mwisho wako?
Katika maisha ya kiroho kitu ambacho kimenijenga ni pale ambapo naweza nikawa nitakapokuwa kiongozi kwa upande wa kanisa nitakuwa nasimamia kweli.
Asante sana, tukutakia safari njema. Mungu awabariki.
Asante sana.
Jamani, safari njema.